Naitwa Feti. Natokea Mtwara. Anakotokea Harmonize. Nyinyi mnajua Harmonize? Yaani Harmonize yule anapokaa yeye na napokaa mimi ni jirani tu.
Ukimjua wewe Harmonize inatosha.
Samahani. Kwani nyi mnaitwa kina nani? We dada nani na we dada nani na we dada nani?
Jamani, kuna haja ya kumwambia majina yetu?
Tumwambie tu. Naitwa dada Nei.
Naitwa Edina. Naitwa T. Vipi? Umelizika? Alafu hivi unajua kuact kweli?
Kuact?
Ndiyo, kuact. Yaani namaanisha kuigiza. Unajua vizuri?
We dada, yaani kuigiza mimi hapo ndo naweza. Na huko nilikotoka huko mimi ndo nilikuwa sterlingi wao. Huko nilikotoka kijijini huko. Yaani nikisimama pale, we natisha. Unajua Lupita Nyong'o? Yule Lupita Nyong'o yule mimi ndo mkubwa wake. Kwa maana nikatoka kijijini nikaja huku mjini. Ninavyokuambia.
We dada wewe. Mbona mwongo kiasi hicho? Kwa hiyo sasa hivi Lupita Nyong'o anazaliwa Mtwara, sio Kenya tena. Sawa.
Afu sikiliza. Ratiba humu ndani. Unavyomuona umepo pembeni yako, huyo ni matron, dada mkuu. Niangalie mimi. Huyo matron akikwambia upike siku nzima unapika. Matron akikwambia hivi udeki siku nzima unadeki. Hamna ubishi. Afu vitu vyote humu hamna kuchangia. Sijui uchangia sijui dawa mswaki, sijui kuchangia sijui mafuta, sijui nini, hamna. Kila kitu na kitu chake.
Basi hayo naomba yaishie hapo. Kikubwa nachohitaji humu ndani sasa hivi pafanyiwe usafi, iki chumba kikae kama chumba cha mabinti kweli. Alafu kitu kingine, mmwelekeze vizuri mwenzenu. Sio mmwelekeze kwa ukali, mumfokee mtoto watu ashindwe kukaa kwa amani hapa. Sijui tumeelewana.
We dada umesema vizuri. Mmemsikia? Mnabidi mnielekeze vizuri. Mimi nimetoka kijijini. Hakuna ninachokijua.
Mimi naomba yafuate maelekezo niliyoyatoa basi.
Umesema ni dada nani?
Dada Feti.
Sio Feti. Wewe mtu wa Fatuma. Sikiliza Fatuma nikwambie. Beka ukaweke kule. Ukimaliza kuweka mabegi yako, kaoge, uingie jikoni upike. Sio tupikie mipanya, vyura, kwa vyakula sisi hatulaji.
We dada wewe. Si kwetu hatuli panya, panya unakula makua.
Kisweta.
Ndio.
Unajua kuna mtu anaweza akawa anakuona chizi kwa sababu yeye anajiona na akili, kumbe yeye ndio chizi kuliko hata wewe.
Ndio.
Sisi unatielewa vizuri?
Mimi nakuelewa kusema kweli.
Eh?
Niko makini kukusikiliza unajua.
Kwa mfano ukimkuta mwizi katika shamba lako unatakiwa umfanyaje?
Mimi cha kwanza namkata miguu. Cha pili namaliza kabisa. Maana mimi na mwizi yani ni tofauti kabisa.
Hata mimi kuna mtu ameingia katika shamba langu. Kuna mtu anavuna mazao yangu. Sasa mimi nataka tidili naye. Si unatielewa? Nakuagiza we kama kijumbe. Nakuagiza we kama shoga yake. Nenda kazungumze naye. Nitakuja kumparanganya yule mtoto yule. Huyu bacho huyu.
Aka karangi.
Aka keupe aka.
Hivi haka karangi kanajifikiria nini? Mbona kanajisikia? Au kanaona na tule tundevu twake kama kishombe shombe kanajiona kamemaliza kazi.
Sio ndevu bwana, ndevu gani zile? Katika ndevu zile ndevu kama uchafu wa sumaku, nazo zile ni ndevu. Hata ukizungumza upo wake ule unapatikana hata dukani tu. Nisikilize bwana. Yeye atifahamu mimi tina roho mbaya.
Ndio.
Mimi gaidi. Mimi kuwa dakika moja tu, dakika zero.
Na kunyofoa tu ule, kwani kitu gani? Kituta mimi niko lazi hii kazi iharibike kabisa, kambi ife kabisa, hakuna kushuti. Aulize kambi za watu huko. Wanatifahamu vizuri. Kuna mtu alijifanya yeye star star sana, yeye ana nyota kali. Kisa kapewa steering anajiona yeye ndo ana akili. Mimi nilichomfanya kitu kimoja tu. Kaongea na bibi zangu. Yule tulimchukua usiku, tumemlimisha na mpaka makaburini nimemlaza yule.
Sasa huko mnakoelekea nako sio pazuri. Ila kwa nini haka kadada kana wachanganya changanya?
Sio kabinti kanatichanganya. Kale kabinti mimi kananipenda na mwenyewe nakapenda sana. Anayetichanganyia mafaili ni huyu kinega mmoja huyu. Hata mimi titadili naye. Kamweleza mimi sio mtu wa mchezo, na kuagiza kistaarabu, na kuagiza wewe uwe kama nanili kijumbe. Sikiliza sasa. Mwambie sio kila choo anachokiona katika ndoto nitakujisaidia. Atajaza mizigo yake mwenyewe.
Mr. Gondo, I am telling me to be to Bachu.
Kinini hicho nini hicho unachozungumza?
I am very thing to do
Utatapika ulimi, nyoosha vizuri.
me, you, Bachu, talking, talking, talking together, and then everything all right, okay?
Yes, I understand you. Ila nenda kamwambie, tell him. Imenibwangaja tauni.
Ah, ngoja nikamwambie.
Umeelewa? Mimi naijua nchi kivyovyote. Sawa? Mimi hapa mjini mimi nishai kuchoma mahindi na tochi. Umeelewa vizuri, alafu mweleze kabisa. Nini akiacha ujinga atatengeneza asali. Aendelee na ujinga wake kama hajauliwa na madawa. Tena niingilia ingilia kila sehemu.
Anita, hebu nisikilize basi. Sikiliza hata kidogo tu, dakika moja tu basi. Yaani mimi ni mtu ambaye kila siku nitakuwa kila siku nakwambia kwamba nakupenda, nakuhitaji katika maisha yangu, lakini bado tu uonyeshe ushirikiano na mimi. Hivi Anita, mimi nifanye nini kwa uamini kwa nakupenda? Eh? Anita, nakupenda. Bado. Confidence, confidence. Kuigiza naweza.
Haro. Ona kabebi kanavyonichungulia. Si nilikwambia nikulete Dar es Salaam ukakataa. Sasa mimi nikuulize bebi, yule mwalimu wa masa alivyosema eti Kiswata huwezi ukafika Dar es Salaam, hapa ni wapi? Hapa si ni Dar es Salaam? Cheki kitu. Angalia kamunyama haka na jibrandi. Utu ni tu vitu tudogo tudogo tu, yani natutembelea tu hapa Dar es Salaam ni kujimwaya mwaya tu.
Anita, mimi ni mtoto wa mwanamke mwenzio. Iwaje upate nafasi ya kuninyanyasa? Iwaje upate nafasi ya kunitesa? Hebu nifikirie basi, niwaze, nipe muda.
Unafanya nini hapa?
Nilikuwa naangalia mboga.
Mbona umekuwa mwongo sana sasa hivi? Unaangalia mboga wakati nimekuona hapa unacheza cheza na kioo, sio unafanya fanya nini hapa? Ujinga ujinga gani unafanya hapa?
Ni kweli. Ninaweza eh?
Najimwaya mwaya tu. Najimwaya mwaya tu. Najimwaga mwaga tu. Kagari tu kazuri. Safi. Najibrandi. Ona unavyonikodolea macho. Sasa baby, wewe nilikwambia nikulete Dar es Salaam. Ukawa unakataa. Sasa hivi bana huku mimi hata nikijamba kakijambo hakasikiki, hakatoi harufu kama kipindi kile. Maana mwanzo mwisho ni kula chipusi, chipusi, chipusi na kabechi mbichi. Lakini wewe huko uliko sasa, mwanzo mwisho mahindi hayajaiva, wewe unakula tu. Mimi kipindi kile silikuwa unanijampia tu mbana navunga. Nilikuwa navunga tu. Ona unavyonitolea macho ya tabasamu.
Wakisata director bro. Director baba shuka.
Baby, naomba unikatie simu, kumbe hii gari ni ya director.
Nani amekupa ruhusa ya kutoa kioo changu chumbani na kukileta huku jikoni?
Mwalimu alisema kwamba ukiwa una mtu wa kuigiza naye tumia kioo. Na usipoangalia nitakudhulumu hichi kioo chako.
Baraka, kiukweli mimi sikuwahi kusoma shule nzuri kama unazosoma wewe.
Wewe umepata hiyo fursa ya kusomeshwa shule nzuri kama hiyo ambayo inalipa zaidi ya milioni 2 kwa mwaka. Inabidi uconcentrate na masomo. Sio wakati wa kupoteza muda kuigiza igiza, mara sijui kwenye vioo, mara sijui mwalimu kaniambia nini. Huko unapoteza muda, unaniharibia hela, unaharibu pesa yangu. Umenielewa mdogo wangu?
Ndio kaka.
Iwe mwanzo na mwisho humu ndani. Sitaki kusikia sijui takataka gani, sitaki kusikia masuala ya maigizo. Sitaki kusikia upumbavu upumbavu humu ndani unaendelea. Iwe mwanzo na mwisho. Concentrate na masomo darasani. Sasa. Umenielewa?
Ye bana ye. Kama unavyojua mjumbe hauawi. Sijui namnisikie. Achana na mke wa mtu. Eti mke wa mtu. Achana na mpenzi wa mtu. Yule mwamba ni hatari. Yule mwamba alikuja amechanganyikiwa. Yule mwamba alikuwa yani simuelewi. Alikuwa amekuja na ngoma, yani na ngoma ya sime hapa hivi. Unasikia? Yani sime sio sime. Yani zaidi ya wembe. Unanisikia vizuri?
Nakusikiliza.
I am telling me, I am coming together. I am follow me. Nasikia pete yani imepotea kihasara hasara, yani haijulikani imeenda wapi na imepotelea wapi. Sasa sijui kama unayo au kama huna. Brother, be careful. Mr. Gondo, I am very killer. Yani kama hujanielewa, Mr. Gondo ni zaidi ya Idi Amin. Mr. Gondo ni zaidi ya Hitler aliyeua watu dunia nzima. Umenisikia? Sasa wewe jichanganye na sharubu sharubu zako, atakuja kufanya karashi. Umenisikia? Wewe ng'arisha masharubu hapo. Allah.
Sikiliza. Nenda kamwambie ujumbe wake nimeupata. Taarifa zote nimezipata. Na kila kitu alichokwambia uje uniambie, mwambie umeniambia. Alafu pia usisahau kumwambia kwamba mimi siwezi kumwacha Tayana. Tayana hawezi kuniacha mimi. Yaani in short ni kwamba mimi na Tayana hatuwezi kuachana. Labda yeye akaongee na Tayana aniache mimi, sio mimi nimwache Tayana. Alafu mwanzo nilikuwa simuelewi yule mwanamke, ila kwa sasa nampenda sana, siwezi kumwacha
Ya iko kwenye moyo.
sana.
Sasa sio mbaya. Si mjumbe hauawi. Nitafikisha tu. Lakini baba, kwa ile sura niliyoiona. Ila basi dada Beki.